Moja ya kitu ambacho nimejifunza sana kuhusu Mungu, Mungu anapenda kushukuriwa sana. Ni furaha ya Mungu pale ambapo wanadamu tunakuwa tunamshukuru. Kwa hiyo siku ya leo mshukuru Mungu kwa hali yoyote ambayo uko nayo. Inaweza ikawa ni hali ambayo inakupa maumivu, inaweza ikawa ni hali ambayo inakupa majuto, lakini pia inaweza ikawa ni hali ambayo inakupa furaha. Jifunze kumshukuru Mungu. Mungu katika eneo ambalo analipenda kuliko kawaida ni pale anaposhukuriwa. Kwa si ajabu kuna hatua moja ngumu unaipitia, lakini uponyaji unaweza ukatokea pale tu utakapoongeza bidii na juhudi ya kumshukuru Mungu, kwa sababu hata kama jambo ulioni bado halijatokea kwenye maisha yako, jifunze hichi kitu, kumshukuru Mungu tu, na Mungu ndipo anapoweza kufanya. Kwa siku ya leo umepata nafasi ya kuingia kwenye YouTube channel yetu kusikiliza vitu ambavyo tunafundisha. Kwa cha kwanza, mshukuru Mungu. Haijalishi unaianza siku au ndo unaimaliza siku, jifunze kumshukuru Mungu. Mimi leo natamani kushare na wewe jambo moja ambalo nimekuwa nikilisema mara kwa mara, ambapo nimekuwa nikifundisha sehemu mbalimbali, kwamba duniani unaweza kuwadharau watu wote duniani unaowafahamu wewe. Unaweza ukawadharau kila mtu unayekutana naye, ila na kuhakikishia usijaribu kumdharau mtu wa ndani yako. Mtu wa ndani yako anayekuambia unaweza, mtu wa ndani yako anayezungumza vitu vingi sana. Kuna nyakati ngumu ambazo kwenye maisha unaweza ukawa unapitia, alafu kama dunia nzima au kama wale watu ambao wamekuwa wakikuzunguka wamekuwa wakikukatia tamaa, lakini kama kuna mtu aliyepo ndani, kuna sauti ambayo iko ndani yako, mara nyingi sana inakuwa ni sauti ya kukutia moyo. Mara nyingi sana ni sauti ambayo inakuwa ya kukuamsha ndani. Usije ukaidharau hiyo sauti. Au kuna wengine ambao unaweza ukaona kutana na situation hii kwenye maisha kwamba kuna jambo unatamani kulifanya, kuna jambo unatamani kulianzisha, lakini usikii ule msukumo kutoka nje, watu wengine wakikwambia kwamba unaweza. Mimi natamani usikie hichi kitu kwamba mtu aliyopo ndani yako, kuna yule mtu ndani yako ni kama anaongeaga taratibu hivi, ni kama anazungumza na wewe kwamba okay, unaweza kuanzisha hii biashara, hii ni ndoto yako, unaweza kuanzisha hichi kilimo ambacho wengi wamekishindwa, hii ni ndoto yako. Kwa hili jambo jifunze sana kuliamini, jifunze sana kulipokea, kwa sababu utaanzisha biashara yoyote pale tu utakaposikia ule msukumo wa mtu wa ndani anakuambia unaweza. Ndio maana siku ya leo nimekwambia unaweza ukamdharau kila mtu, lakini usisubutu kumdharau yule mtu wa ndani yako. Yule mara nyingi anakuambia vitu ambavyo unaweza kuvifanya. Yule mara nyingi mtu wa ndani huwa hakukatishi tamaa. Ndio maana kwa Wakristo ukisoma kwenye Biblia, kuna kwenye kitabu labda cha Mithali, Mithali 23 mstari wa 7a, kuna namna anasema, maana mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwa Kiswahili hiki, maana yule mtu anavyozungumza ndani yako ndivyo uhalisia ambavyo unatakiwa kuwa. Sasa wengi tumekuwa tukiipa nguvu sauti ya nje zaidi kuliko sauti zetu za ndani au kuliko mtu wetu wa ndani. Kwa siku ya leo mimi natamani kukwambia endelea kuiamini hiyo sauti ya ndani. Endelea kuiamini hiyo sauti inayozungumza na wewe. Kuna muda mwingine inazungumza kwa upole sana. Huyo mtu anayezungumza ndani yako, ndani ya nafsi yako, Huyo ni mtu mkubwa sana. Kwa unaweza ukawadharau kila mtu anayekupa ushauri nje, lakini yule mtu wa ndani anayekuambia you can, yule mtu wa ndani anayekuamsha anakuambia unaweza kuwa mtu fulani, usije ukathubutu kumdharau. Kwa dharau kila mtu anayekuambia kuhusu biashara, dharau kila mtu anayekuambia kuhusu kilimo, lakini ile sauti ya ndani ina nguvu zaidi ya kuamsha zile chemchemu ambazo muda mwingine zinakuwa zimefukiwa. Kuamini katika kile kitu ambacho mtu wa ndani yako anasema. Haijalishi unapita kipindi ni kigumu. Maana kwenye maisha yako hivi kuna kipindi unajikuta kama dunia yote haiko na wewe, au kuna jambo unakuta unapitia kama hamna mtu anayekutia moyo. Ila nataka nikwambie kitu kimoja, huyo mtu wa ndani yako ni mtu bora sana. Huwa anatutia moyo sehemu ambapo hakuna mtu anayeweza kukututia moyo. Ndio maana natamani tu kuambia hichi kitu, unaweza ukawadharau watu wote, ila siku ya leo acha kumdharau mtu wa ndani anayekuambia anzisha biashara, hata kama hamna mtu aliyewahi fanikiwa katika hilo eneo, lakini mtu wa ndani ndo anakupush. Watu wote waliofanikiwa, unaona mawazo yao sio kwamba waliyasikia tu kutoka nje, ni kwamba walisikia sauti ya ndani. Sasa natamani sauti kuanzia leo, sauti ya ndani ndio iwe na nguvu zaidi kuliko hata sauti ya nje ambayo utasikia kwa watu wengine. Hiyo itakufanya wewe uwe bora na hiyo itakufanya wewe uwe mtu sahihi sana. Ninafurahi sana kwamba siku ya leo utaenda kubadilika, utaenda kumwamini zaidi mtu wa ndani yako anayekuambia unaweza kuanzisha hiyo biashara, anayekuambia unaweza kuanzisha hiyo kilimo, anayeweza kukuambia unaweza kuchimba kila kisima ambacho unaamini labda kimefukiwa katika maisha. Ninafurahi kukusikia kwenye comment hapa ukiandika kitu gani umejifunza kupitia kumsikiliza mtu wa ndani, kutokudharau watu wengine. Asante sana, mimi nakutakia siku njema ambayo naamini inaenda kubadilisha maisha yako. Asante, usisahau kusubscribe akaunti yetu ya ELLY BONKE ili uweze kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vitaenda kuamsha kiu na mafanikio ndani yako.